Kikosi cha muda cha wachezaji 20 cha timu ya Malkia Strikers kimetajwa tayari kwa mashindano mawili ya kombe la bara Afrika nchini Cameroon mwezi Agosti na kombe la Challenger nchini Ufaransa. Wakati huo Nakuru City Queens itachuana na Ulinzi Starlets kwenye fainali ya kuwania kombe la FKF kwa kinadada baada ya timu hizo mbili kushinda mechi zao za nusu fainali leo huko mjini Nakuru.
Mchezaji mwenye uzoefu Rose Magoi amejumuishwa kwenye timu ya Malkia Strikers baada ya muda mrefu pamoja na wenzake wa timu ya Pipeline Lois Simiyu, Leonida Kasaya, Agripina Kundu, Gladys Ekaro, Pamela Adhiambo na Triza Atuka. Wengine ni wachezaji wanaocheza Ugiriki Sharon Chumba na Masi Moim, Veronica Adhiambo na Lorraine Chebet wanaocheza nchini Uturuki miongoni mwa wengine. Malkia Strikers inajiandaa kwa kambi ya mazoezi nchini Morocco kabla ya mashindano ya Challenger nchini Ufaransa na kombe la bara Afrika baina ya wanawake kuandaliwa nchini Cameroon mwezi Agosti. Wakati huo huo, Nakuru City Queens itachuana na Ulinzi Starlets kwenye fainali ya kombe la FKF kwa wanawake baada ya timu hizo mbili kushinda mechi zao za nusu fainali mtawalia leo huko Nakuru. Nakuru na Ulinzi zilifuzu tena kwa nusu fainali mwaka 2021, Ulinzi ikitoa ubingwa mwaka huo. Ulinzi inapigiwa upato kutoa taji ya mwaka huu kwa sababu ya kutokuwapo kwa Vihiga Queens na Gaspo Women zilizobanduliwa kwenye awamu ya timu 16 bora ya mashindano hayo. Sila Onyango, Darubini Michezo.